Kwa hiyo betri zako utaziweka kama ifuatavyo. Hakikisha tu unaangalia hizi alama kwamba chanya ikae wapi na hasi ikae wapi. Shaweka hivi, itawaka mashine kwa kuanza kuonesha tarehe au namba yoyote ambayo itaanza kuonekana pale juu ya mashine, itakuwa ni kiashiria kwamba mashine imewaka. Sasa utakachofanya wewe ni kutumbukiza hii kafu yako kwenye mkono, lakini cha msingi ambacho nataka uwe makini ni kwamba hii kafu ina huu mrija kama nilivyosisitiza pale awali. Huu mrija utatumbukiza mkono hivi kwenye kafu, na huu mrija uhakikishe umekaa sehemu ya ndani ya mkono kama hivi, alafu utaifunga kafu. Kwa hiyo utahakikisha imekaa hapa usawa huu namna hii hivi. Ukimaliza kuweka hivi, mkono wako unatakiwa uwe umetulia. Tunashauri uegemeze sehemu kama kwenye kiti hivi, au kama utakuwa na meza uegemeze, lakini ni vizuri zaidi kama utatumia kiti au kochi kama litakuwepo, na utaweza kuweka mkono wako. Kwa unatakiwa utulie kwa maana ya kurelax. Alafu unachofanya ni kubonyeza hii mashine sehemu ilipoandikwa start na stop. Pa. Kwa hiyo utabonyeza mashine yako kama hivi. Wakati huo itaendelea kujaza, utasikia upepo unakubana mkono. Ikishamaliza kujaza kwa kiwango ambacho inaona itaweza kupima pressure, ita stop, alafu itaanza kuachia ule upepo. Ikishatoa upepo kabisa, basi utaangalia mashine yako na utaona hizi namba hapa. Kwa hiyo namba zitakuwa ni kama hivi ambavyo zinaonekana hapa. Angalizo, kabla hujapima pressure, yafaa ufahamu vitu ambavyo vinaweza vikasababisha upate majibu ambayo sio sahihi. Haya yote nimeelezea kwenye makala ambayo nimeandika kwenye website na link iko chini ya hii video. Kwa hiyo ni vizuri ukatembelea ili usome hiyo makala na kufahamu zaidi. Lakini cha msingi hakikisha ukunji nne au kuongea wakati unapima pressure au kuchezesha mkono wakati unapima pressure. Pia utafahamu vitu gani ukifanya kabla ya kupima pressure vitaleta majibu ambayo sio sahihi, Na vyakula gani ukila kabla ya kupima presha utapata majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nakuhimiza uende ukaangalie, ukaisome hiyo makala ili ujielimishe zaidi namna ya kupima presha. Asante sana na tunashukuru kwa kuendelea kuamini bidhaa zetu. Karibu sana AfyaTech.